Sawa sawa. So leave me alone. Malisafi nalea familia. Wewe unalea tumbo yako na mapua yako. Hakuna kitu unalea. Iwinjo maber. Wewe hakuna kitu unalea complete, labda unafuga panya na mende kwako. So I don't want to engage in a verbal diarrhea with you. You are not my equal. Please. You are older than me. I respect you. The same to Diana Rose. Diana Rose, your age mate ako ushago na babangu. Your age mate ako ushago na babangu ametulia. Sasa najua amelala. Yeah. Najua sasa amedoze, ametulia. Anangoja kesho labda aende shamba ama aone kama watu watamuendea shamba. Your age mate. Koro kik item ni wewe unataka kuni address. Diana Rose, mimi ni Nyakwaro. I am your grandchild. So have some respect for your grandchildren. Time yako ya kuni address ilipita more than 30 years ago. Right now focus on your age mates.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kushinda kwa life yake for no absolute reason. Ingekuwa kimapenzi inaeleweka, lakini hii ya kimabavu guys, hii ni wivu ya kimabavu, wizi ya kimabavu. It is not making sense to me. Nyinyi labda mnafurahia. Nyinyi hamwezi elewa mazima. Hamwezi elewa guys. If you're not working hard you cannot understand the pain of somebody taking it so easy. Your income, your effort so easy. Gifters used to give people because Kolo maybe content yake ni bamba ama live yake ni bamba. Siku hizi mtu anakuja hapa his new year hasa ni mwagia lion. Is that normal? Somebody is new even in your life. Hasa kumwagia lion. You think it is normal? Hata ili mgift boss can. Serving tea is not easy. Serving tea is not, you have to write down the exact name. Huyu aliambia nani, huyu akavaa sijui nini. It is not easy. Keeping those records is not easy. Heri hata mgift tea platforms. Because I'm very disappointed. Unafanya kazi kwa bidii, wengine wenyu hata hamjalala, mtu hata alilala kwa shift, mtu hata anasinzia kwa kazi, mtu analala kwa mganga akirusha mayai kwa ocean. Ni ndio nyota. What nonsense is that? What nonsense is that? Badala mshike wanaume basi muolewe, mnashika watoto wa watu. Nyithinde ng'ato mumako, mnataka kuwafanyia nini? Mnataka kuwafanyia nini? Mnataka kuwafanyia nini? Badala hata mtafute wa bwana muolewe. Some of you are getting to menopause. Unge? Udwa timo nyithi nade? What is the pain of a mother if you have a child abroad, the child amerogwa. Anasaidia strangers. Wewe mzazi uling'ang'ana na mtoto, uling'ang'ana na vijana wako, uling'ang'ana na kila mtu. Guys, mnaelewa the pain? Maybe hata kuna nyumba mtoto wako alikuwa kujengea, sasa kujengei, anamwaga pesa TikTok, unashindwa hii TikTok ni ya nini? Pesa anamwaga, mam sina, next month sijalipwa, sina, next month sijalipwa, sina, wacha nikupigie, wacha nikupigie. Ah bana. Guys, you imeniuma sana by the way. You guys, perhaps you guys are from very rich backgrounds. I'm from a poor family. I can imagine what my mother went through while we were growing up. Begging for salt and wheat, maize flour from one homestead to another. All of a sudden, mtu ananiroga. Instead of focusing on my mother again, I now focus on the person. Hamuoni uchungu guys. And you guys seeing what I'm seeing? Ile uchungu mwenye mtu mzazi atasikia. Then somebody, hey, I own a business. Mi niko na biashara, niko na Range Rover, niko na shamba Kamulu, niko na you are happy for something that you are a destiny hijacker. You are a destiny hijacker. Now let me tell you guys, it will not last long.
Something that both of them don't know, it will not last long. It will last long. It will not last long. Okay? Mkiulizwa, you get bitter. You get bitter. Unaenda kwa live ya mtu, unaomba hi, anakuja. I've been scrolling around with studios kwa hizo live zao. Wanatusi if, kila mtu atusiwa. Tulituma mtu kwa mganga. Conversation. Kuna mtu mlituma kwa mganga. Anytime they are live, it is just bitterness. Kuna mtu alituma kwa mganga. Those are destiny hijackers. You are working so hard to get where you are. Somebody is working so hard to get them where they want to be. Guys. And guys, back then, during our time, such people could have been excommunicated. Ni watu hata wanafaa kufukuzwa kwa jamii. Because they are destiny hijackers. Kila mtu anafanya kazi kwa bidii. Mwingine anafanya kazi yake ni kukunyang'anya bidii yako. Hataki kuona Rachel Otuoma anaendesha gari expensive. Hataki kuona Menes anajenga. Hataki kuona Kolo anauza jezi. Kolo jezi nacho kitu ya tao. Unairogea. Kitu ya tao. Nikianza kuuza suti. It is not always about you. That is why not everybody is a millionaire. Yes. Si ati Mungu hataki kukupea. No, not it is no, it is obvious in economically reasoning. If you reason economically, we can all no, we cannot have money, all of us. Then money will be useless. That is why kuna wengine wanaitafuta na urahisi, wengine wanapitia magumu ndio waipate. So everybody cannot be having money. And you accept your situation, you work hard towards the rich. Ini kuro wabedo pini kai, mtu anang'ang'ana yake, mtu anang'ang'ana. For example, Rachel Otuoma hata lali ako kwa sijui anauza nini, hata saa zingine naonanga anachanganyikiwa, anasema hata bei zenye hajui. Because unataka huko, unatoka huko unaenda huko, ulali. Mtu Rachel zima, Rachel zima. Na unadidimia, uliza King what? King Tisian. Unadidimia. Unadidimia ma unashindwa kwani hauna viewers, hauna anything, unashindwa kwani TikTok yangu ina hang. Uko kwa Hussein una float na mayai. Unutu bwana. It is so bad, guys. It is so bad. Ulize Tisian if you think it is not working, ulize Tisian. The whole of last year Tisian used to be number 1 ranking. What happened? Ana float kwa Hussein. Ana float kwa Hussein. In as much as Amal wanted content, hata hii TikTok kila mtu anataka fame. But half of her stories were very true. Then half of it were mboka. It is not good. It is not good. Mtu anang'ang'ana. Harriet amesema ule Kolo aliroga bibi yake akampenda. Ule fulani fulani aliroga bwana akampenda. It is normal. Enda roga wako mpende. But kuroga mtoto wa mtu mwenye anafanya kazi kwa bidii, msichana ako Gulf. Urio Gulf the whole of the year, next year, 3 years hujaona familia yako, hujaona baba yako, mama anakufa nazikwa huko Kenya, baba anakufa nazikwa huko Kenya, dada, everybody is dying in your homestead na huko Kenya. Then mtu anaenda Mombasa Nyalhodia. Mtu nani babu na huyu anauzanga ma t-shirt, zima nyota yake. Huyu ako Qatar, Doha, zima nyota yake. Huyu anaendesha 65, huyu mwenye vaa boot, huyu mwenye vaa boot kata no, kata nyota yake nusu. Ingine peleka kwa wanaume, ingine uzime. Huyu analia sana na anagiftiwa, toa makamasi kwa mapua ikauke, asitoe makamasi yote, zima. Those types of prayers are so wrong. They are so wrong. Usipena, they are so wrong. They are so wrong. Ni wewe unazimia wengine nyota ili ung'ae. Hawezi ng'aa. Okay, nyani. Hawezi ng'aa. And that is why nilikuwa nawaambia, in as much as vitu za dunia is concerned, haziendangi mbali. They come so easy. Hata struggle. Unafungua tu live. Si ulishawaroga babu anafanya kazi yake Mombasa. Unafungua tu live. Wanakuja wanakuambia, niwekeni fuel 6000.
Up, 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 up. Soma namba yako. Umepata? Ah. Nyota inang'aa. Hazikangi. Hazikangi. So in as far much as Jennifer Nyakwar Nyaniko are my friends, me I tell all friends. That is me. Mama said thank you. Mimi naambianga mara guys, that is why you know me, si mnanijuanga. Hata kwa Bosca nasemanga ukweli. You know, I tell off my friends. I tell off my no, this is me sijapendelea Nyakwar Janeko, sijapendelea kabisa. Ni aibu kubwa. Halafu kuna video mko kwa mganga. How will you even next time ukienda kwa mganga, huyu mdemu anakupeleka kwa mganga, Amal, ambia Amal ni aje poa. Uko Mombasa yeye, naweza kuona sawa. Nataka unipatie namba ya babu. Ah, ndio nikupea namba, nipe 5000. Anakupea namba. Usimwambie unaenda kwa mganga siku gani. Enda kwenda kwa mganga ni kama kuenda kwa sijui wapi. Enda kama kuna mtu anakuona. Piga shughuli zako then rudi. Mtu aendangi kwa mganga Kolo uko Kayole, uko kwa pool, naenda kwa yule mganga, unaweza nipeleka? Ah, hapo ni karibu, naweza kudrive, una to drive. Unaweza taka how much? 5K. Tuko wawili, unaweza tukatia? 45 45. Sa, kwa hii namba. Hii pesa ni mingi, tumtumie 500 500. Hii pesa ni mingi. Ah, tunakutumia confirm. Mbona mmeweka 500 500? Akuja tutakuongezea mingine tukitoka. Kuna pesa tunangoja, kuna gift ametupromise. Ya kuna una gift ana drive, kuna gift ana drive akishamaliza anatutumia. Oh, so kuja tu, kuja utupeleke. Enda peke yako. Enda peke yako. Enda peke yako. Mkitaka kuturoga, turoge silent basi. Mtu aendi kwa mganga na afiche, haiwezi fichika surprisingly. Jasmine, thank you so much. Tumejuanga aje hizi stories za uganga? Because you even wonder zinafikanga aje? Worst case scenario tuko na video na wale wanatajwa kwa video ni wale watu wahisani. Ni wahisani. Yeah. I was talking to my brother Uka through a phone call and was asking Musiepa what happened? What changed between the Uka last year and the Uka this? Because on matters giving back to the society, you stopped. Ukiniambia nyota ilizimwa. People are struggling. Nyota ilizimwa. Mimi nakwambia bro, si kuzuri. Sio kuzuri. Sawa sawa. So guys, Nyakwar is my friend. Now I will discuss with Naambia tu Osiepa, this is wrong. You need to go and to apologize back to the just apologize. Dhirumo. Just apologize. Utakuwa sawa. Just apologize. Because that was very wrong, guys. Kuna watu wameamini Nyakwar kama mtu mkubwa, role model. Wakisikia vitu kama hizo. Kuna watu wameamini Jennifer kama role model. Because everybody has a role model. Everybody has a role model. Even mwenda wazimu kwa barabara has a role model. Just apologize. Just go to the public. Tell them, hey, guys, I'm sorry. My name was mentioned in this drama as being involved in witchcraft. I'm very sorry. Hata kama nilienda, yenyewe si kuenda kuumiza mtu ama si kuenda kujaribu kufilisisha mtu, ila nilienda tu kujitengenezea hata mimi mwenyewe na familia. As in, you give us an absolute reason. Uwije maber. Sometimes it is good to neutralize the impact. You apologize. Unkuru bedo kanyo, kazi yenyu ni kutusi comment section. What is that? How will that help? How is the bitterness you guys have will help? Jifanye fala, just apologize. Sawa sawa, itaisha, we will forget. But kuna mtu alikuwa na kutumia gift. My friend tell me, hawezi kugift tena. Hawezi kugift tena. Hawezi kugift tena. The moment mtu alikuwa na kugift, asikie wewe kumbe unaenda kwa mganga kutoro, that is the end of him. Hata kuna watu hawakuji kwa platform zenyu because there are people who are born deep in faith. I have a friend of mine here. She is deep in faith that hata nikitusiana anasemaga Kolo, nilitoka live yako because ulikuwa unatusiana. They are deep in faith. Sawa sawa. So let us learn to neutralize the situation.
Be maber. Because it is so wrong. It is so wrong to have people that want the downfall of others. It is so wrong to have people that want others only to, you know guys, me kama hujaenda abroad bana. Mimi nilikuwa abroad some years, 15 years ago I was abroad. I was working as a nurse in Orlando. Guys, it was hard work. You don't even have time to rest. In fact, you don't even know your neighbors. You only meet while hooting across the roads. Hakuachi space. Then somebody is somewhere resting. Naingia boka. Babu, hujambo? Naingia boka. Ya, hebu tingiza nyungu. Tingiza nyungu na nitajia haya majina. Taja uka. Menes. Roso yuko, taja, toa Roso, taja Fanus. Dunia duara yako kweli? Taja dunia duara. Tingiza nyungu. Niingie sasa. Haya. Taja za kapela. Just me, thank you. My wife was asking me, na venye tunateseka, mbona mtu anakuroga? Nikamwambia mtu arogangi mtu juu anateseka. Mtu unaroganga mtu juu anaona ameshinda. Okay? Yeah. Urogangi mtu juu mtu anateseka anasikia mzuri. Nilikuwa namwambia mtu anakuroga juu anaona you are somewhere they want to be. But they have no shortcut of getting there. So the only way is kukuharibu. Tunaelewana? Na ni wivu because what else? Haya. Malisafi. Malisafi, you are one of the best TikTokers. I often watch his lives, okay? You're one of the best TikTokers. I often perhaps listen to his lives and do other things. Malisafi, you are my friend. If not being at almost menopause, but you are still my friend. Malisafi, have some spirits of adulthood in you. Tafadhali enda kwa mganga akuroge ukuwe mtu mkubwa. Please. This time round I don't want to engage in a verbal diarrhea with you. Enda kwa mganga, pigia Nyakwar Janeko. Jasmine, thank you so much. Pigia Nyakwar Janeko, pigia Jennifer. Akupeleke kwa mganga uanze kureason. Please, that is my request to you. Enda kwa mganga as soon as now. Ambia mganga akuwaka waka akili, akili ya Malisafi waka, akili ya Malisafi waka. Please. Naona umenitafuta maneno left, right and center. And you know we are men manze. Exchanging verbal, engaging in a verbal diarrhea. Akina Menes walinikataza. Diarrhea. Akina Menes walinikataza. Engaging in a verbal diarrhea is so unfortunate. Okay, naona ulinitaja jana. You know guys, tangu ninunue gari, nini Malisafi imesema ikabaki kunihusu? Sijui kiani yango, familia yangu sijui is not functional. Kolo kia fanya nini? Ninaambia Malisafi, kolo yeye kule mimi kaenda Malisafi, toa logbook yako. Mine is here. Gari ukibuy loan unapewa logbook. Are you given logbook ukibuy gari loan? Kolo siku hizi anauza nguo na anauza Uber. No, I'm like, ananyio gari kiti Uber. My son's car. Malisafi, please, I can pay. Naona huyu mganga acharge expense. Naweza kulipia. Tapigia mal akupeleke kwa mganga. Na ukuwe na akili. Because I often find Malisafi reasoning like a toddler. Unajua toddler? Toddler ni mtu mwenye bado hajielewi, ajui kama ni binadamu ama ni nini. Anapumua tu. Sawa sawa.
So leave me alone. Malisafi nalea familia. Wewe unalea tumbo yako na mapua yako. Hakuna kitu unalea. Iwije maber. Wewe hakuna kitu unalea complete, labda unafuga panya na mende kwako. So I don't want to engage in a verbal diarrhea with you. You are not my equal. Please. You are older than me. I respect you. The same to Diana Rose. Diana Rose, your age mate ako ushago na babangu. Your age mate ako ushago na babangu ametulia. Sasa najua amelala. Yeah. Najua sasa amedoze, ametulia. Anangoja kesho labda aende shamba ama aone kama watu watamuendea shamba. Your age mate. Koro kikitem ni wewe unataka kuni address. Diana Rose, mimi ni Nyakwaro. I am your grandchild. So have some respect for your grandchildren. Time yako ya kuni address ilipita more than 30 years ago. Right now focus on your age mates. You know, of going live with that Malisafi thing, you know, talking about a young man like me is an abomination. It shows there is something both of you are lacking. One is common sense. Two is common sense. Three, refer to the above two. That is it. That is it. Because you adults going live on camera, Akola, Kolo wa Kayole, Kolo, I'm like, hawa niliwanyang'anya nini? Niliwaibia nini? Niliwaibia nini by the way? And the people talking ni hajai too matter one. I don't even know Diana Rose M-Pesa number or even M-Pesa name. So you guys look for some manual for getting to adult. Okay? The moment it seems like you transitioned unknowingly to adulthood, go back and request for the manual. Read the manual that is needed to be an adult. Then mwanze kufunga mdomo zenyu. Uje maber. Diana Rose na Malisafi. You go to a platform discussing children like us. It is mmekosa kazi. Mmekosa kazi. If I were people like Diana Rose, I could have retired home already. At that age, unarudi ushago sasa. Unajenga boma nini nini. That is why I still applaud Lady Jacqueline. Even if she made that impromptu move. But you never know. Chupo kama koro una relax. You have of staying away. Takataka kama hizi zinaongelea what people talking about people. One mapua. Ha? Mtu anakaa mtu wenye amekufa kwa maji. Ajusa.
Umejua pesa ya kwa Janeko imepanda to 100. Na uko hapo na Kayole uangali. Asikwe mkufi bado tunamtaji. Wallahi, hiyo kitu imeaffect ya kwa Janeko. Mwenye watu wanacheza na hii kitu imeaffect ya kwa Janeko kubwa sana.
Na amekwambia pesa yake imepanda.
Kuna mtu alikuwa kwake leo. Usana ya kwa Janeko of late.
Mungu, hivi nimesikia watu ni pressure.
Nyakwar Janeko ako na pressure, pressure inakuwa percent au degree.
Oh, nimejua ni nani. Nimejua ni nani.
Nani?
Nimejua ni nani. Opiere, nishajua ni nani. Oh.
Lakini nasikia bwana tumweke kwenye kwa maombi. Kwanza nikwambie.
Alikuwa huko, alikuwa.
I want to tell you guys, everyone is fucked up. Everyone usasikia inasema Okosa fucked up. Who never fucked up hand in the air. No hand. See, I can't believe. See what I agree. And I keep move on. Oh. Okosa fucked up. Who never fucked up hand in the air. No hand. See, I can't believe. See what I see. Of course, I move on. Guys, Nyakwar Janeko sa fucked up musamee jameni. Pressure imepanda. Polo. Msamee, watu wasamee Nyakwar Janeko. Unasikia pressure yake imepanda mazee. Umoja Jennifer, even Jennifer is not okay. Lakini Jennifer mjua alikuwa sawa. Umoja ma guys, nitasuspendiwa hii account tena guys. Wamenisuspend nikachoka mpaka nikakuja na ya biashara.
Umesema
Umejua Jennifer alikuwa sawa. So Jennifer amezoea hizo vitu kama hizo, unaelewa? Ako strong. Lakini ya kwa Janeko hii kitu imemuaffect sana.
Na umejua Malisafi, acha nikwambie, kwa Jennifer sijui, lakini kwa Nyakwar umejua I'm very close to Nyakwar Janeko.
One thing najua imeaffect Nyakwar Janeko is the fact that watu walijua ukweli na kulikuwa na evidence. Unaona? That one I'm very sure hapo naye na kusupport si kwa ubaya.
Lakini Nyakwar imemaffect. Jennifer Mbuja ni malaya. So Jennifer Mbuja ni asau. So hakuna kitu inaweza mstua.
Hiyo naye ni ukweli.
Umeona?
Because jana
Yeah, so umejua ma asau hakuna kitu inaweza mstua.
kuna mtu alikuwa kwa Nyakwar aliniambia Nyakwar hayuko poa. Nikamwambia what happened? Nikamwambia
Nyakwar pesa yake imefika 100. Inataka percent au sex ya ama sijui nini. Pesa inataka percentage au dis au
kilometer square.
sasa Nyakwar alienda kuomba nyota iwake, pressure ni imewaka. Kwani anyway guys, yani umeenda kuomba, unaenda kuomba nyota iwake, alafu pressure yako ndio inawaka. Polisi, umeona vile nani? Vile ule gifta anaitwa nani? Ile gifta ya Jennifer anaitwa Geti, ametusi Jennifer.
Ai.
Wa? Alikuwa mlevi. Yaani mtu alewe ndio ujue true color.
Leo ama siku gani?
Walai, ulize watu. Watu walikuwa kwa hiyo live, amemtusi. Mchawi wewe.
Haya guys, is that true?
Ya, huyu Geti anaitwa Geti au Geti? Alikuwa mlevi ametusi. Wacha nikwambie, mtu alewe ndio uone huyu mtu sio rafiki yako.
Hiyo nayo ni ukweli.
Watu wamegeuka Jennifer, lakini ya guys umeona?
Na umejua Malisafi, wacha nikwambie. Hebu nikwambie kwa sababu gani hata wewe ingekuwa wewe unaweza mgeuka manze.
Yeah.
Umejua Malisafi, kuna watu walikuwa wameaminia hawa watu wanamsupport from the heart.
Yeah.
Kuna mtu labda umemtumia 200,000 accumulatively manze. Ukuje ujue kumbe umekwanga ukimtumia bila kutaka. Unajua inaweza kuuma sana.
Na God above, umoja God above, Jennifer alitoka tu kwa mganga majuu akapaka God above na hiyo mafuta. Ndio maana God above ameshinda hapo. Walai, who's the first person Jennifer kutoka kwa mganga Mombasa amemeet? Uniambie ni nani? God above is the first person Jennifer amemeet akitoka kwa mganga. God above. Si uongo guys. So hii inamaanisha ile mafuta yeye God above alipata nyota ya waganga wote. Alipata hiyo nyota yote. So God above ameshinda hapo. Huyu jamaa amerogwa, si hayuko sawa. That guy amerogwa, God above naye amerogwa. Guys, tumuombe kwa Nyaneko, maybe alikuwa anajaribu. Umejua kama unataka kufanya kitu alafu andikwe hivyo.
Sio, umejua nani Malisafi, it is marafiki. Tell me your friend, I tell you who you are. Ni mabe. So most often unapatanga hauna intention za kukua mwizi, lakini rafiki yako ni mwizi. Sasa ni vitendo vya rafiki yako vya uwizi ndio inafanya uingie kwa uwizi.
Yeah.
Sawa sawa?
Alafu kitu walifanya walipelekwa na the wrong person.
Yeah.
Umejua mimi naona ile ambayo alikuwa anaenda tu kuseti ya watu.
Yeah, no, Amal ni mtu amekuwa akijaribu njia za kuadvertise biashara yake ikashindikana. So alipata madanda wenye wanaenda na yeye kwa mganga. Umejua mganga ni mtu unaenda kisirisiri. So alipata madanda.
Yeah.
Wakasema twende tu kwa msini kwa mganga, unamjua twende.
Sasa wewe madanda gani unapeleka kwa mganga? Wacha kwa mimi hata sasa hii nikiamua kuenda, naenda peke yangu, natafuta tu mimi peke yangu. Why do you have to carry someone kwa kupeleka kwa mganga?
Yes, ndio nilikuwa naambia hawa hapa. Mganga mtu unaendanga chini ya maji. Bora umepewa namba unaenda chini ya maji.
So people think like this thing is the old Mboka thing. Guys, hakuna mtu anaweza kubali kuharibia jina hivyo. This is not Mboka, guys. You guys have to understand this is not Mboka.
Sio mboka. Sio mboka. Guys, hakuna mtu angeharibia Nyakwar Jennifer jina kuhusu waganga. Sio mboka.
This is not Mboka. Mboka tuna, wacha nikwambie Collins, mimi najua nini cloud chase ya Mboka. But this one ni wacha nikwambie kama pesa ya kwa Janeko imepanda to 100. Ya alienda kuchukua nyota yake ipande nyota.
Sio mboka.
Ah, who is this person? Thank you. So, hey, oh shit. Can you repeat it again? I look like flower girl. That's nice. That's nice. That's nice. Yeah. It's nice. It's nice. It's nice. Thank you. It's nice. Thank you so much. So, Nyakwar pesa yake imepanda. Ndio nakwambia TikTok msa, mimi Keti amenibamba. Ule mwanamke amepata alikuwa mlevi. Ametusi Jennifer. Ametusi Jennifer.
Unajua, wacha nikwambie, hakuna haja uende kwa mganga alafu you come here to play what?
Man. Okay, Malisafi ile siku usiku, Malisafi ile siku usiku hata wewe haukuwa live.
Alafu Jennifer is just trying to play victim. Eh.
Kila mtu alikuwa na ngoja wakuje wajielezee. Kandi, thank you. Wakuje wajielezee.
Ah. Ah.
Okay? At least kila mtu aone maybe ilikuwa uongo walikuwa wanawekelewa. The following day walikuja wakiwa bitter. Kila mtu na matusi. I'm like, si umepewa platform, sema yenyewe mimi nilienda kwa mganga ama ile video sio yangu, zile mguu na Nike sio yangu, at least.
Yeah.
You know? At least Malisafi.
Lakini wacha nikwambie kwamba Jennifer hakuna kukimbia, ile sauti yake. Ah, ile nayo iliramba Jennifer. Hiyo Collins, ile nayo iliramba Jennifer. Hiyo ni sauti ya Jennifer kabisa. Na those guys, ule msichana alienda kwa seti.
Kabisa.
Ule msichana ndiye alienda kwa seti Jennifer. Kina Jennifer didn't know wanasetiwa. Ule Amal alienda kwa seti. Lakini sasa Jennifer
Ama wacha nikwambie, wacha nikwambie kitu. Unajua mimi naye nafikirianga mbali kidogo Malisafi.
Ah.
Ama Amal amewahi peleka na nataka usikize kwa makini then usikize what happened.
Ah.
Mvua because hata Nyakwara anashindwa mvua kile kidagaa kilimwozea aje kwa hii maneno ya uganga. Listen to this.
Amesema mvua ilianza wapi eh?
Sikiza nikwambie.
Ah.
Ama Amal amewahi peleka pia mwingine mwenye anacheza game hapa TikTok pale kwa uganga na bado ako in communication na huyo mtu.
Ah. Ah. Ah.
So alienda akaambia huyo mtu, and by the way, Kolo na Malisafi walikuja hapa nikawapeleka kwa babu yetu penye nilikupeleka, lakini hawakunilipa poa, nasikia nimekasirika. Huyo mtu akawatuma, enda uwaanike.
Ah. Ah.
There could be there because I was asking myself, mbona ule dema wange sort hiyo kitu hata after angoje te wiki moja ama siku zingine ziishe, mbona ilikuwa tu ama
Lakini mimi naona kuna base, kuna Ramaro watu my friend ameandika God was wanted they got post. Wacha nikwambie, ukiona kitu mahali watu wameposiwa, hii kitu wamefanya. Collins. It's not the first thing. Umeja Collins, sisi mimi na wewe tuweza sinda hapa sometimes. Wacha nikwambie Collins, I want to tell you. Mimi what I come to see on this app, apart from my close friend hapa TikTok, kama sina close friend, sisipata gift. Kama sina wale close friend tunaongeaga nayo kwa eh?
Ndio mimi. That is me. That is me. That is me. Mimi ndio niko hivyo.
Kama huna close friend mnaongea nayo kwa au magift unaongea nayo kwa DM, maybe sometimes unaongea nayo kwa chat kama friend, huwezi pata gift. Na utapata watu wengine gifters wanakaa from nowhere. Wacha nikwambie, mimi Nyakwar Janeko na nani na Jennifer nilishangaa. Kila gift anakisua kwa airport, Jennifer anaendea kwa yuko dudu yake. Kila gift kolo umoja. Goda Baba alikuja. Goda Baba kama ni mtu alipata hiyo dawa ya uganga ni Goda Baba. Aenda tubu dhambi. Goda Baba unabeba mzigo kubwa, utashtuka kuma iko kwa mkono yako, kwa kucha yako wewe. Goda Baba enda utubu dhambi, umerogwa.
Fatuma ni aje mama? Hebu nitumie lion hapo niseme waka. But guys, Malisafi is making some sense though. Okay? Yeah.
Collins si hata sija Malisafi wacha uchokozi. We chicha, hebu angalia Nyakwar Janeko alienda kwa mganga apandishe nyota, yeye mganga kasahau akampandishia nini?
Thank you.
Mganga alisahau akampandishia pressure. Pressure Nyakwar Janeko nasikia iko 100. Chicha, umeona hizo magift tunapata kidogo, tunashukuru Mungu. Mimi walienda kwa mganga wakasema Malisafi naye hatutaki kusima nyota yake, yeye hatusi tu magifta. Yeye hatusi magifta na kublock magifta. Nilikuwa nashangaa. Bwana tusi Kaspa. Nilikuwa nashangaa. Bwana tusi magifters. Kumbe nimerogwa.
Okay, Fatuma. Okay.
Imefanya mpaka nime unlock magifters. Kenem amekaa block list yangu kutoka kijiji yangu.
TikTok. Umesema kumbe wamekoroga wa block.
Wala it was not normal. Wewe Kolos, wewe unaanza aje kutukana mtu amekugift au lion? Well, that was not normal. Hao wazee waliroga.
Na
Eh?
Na wewe umeona kitu ilifanyikia King Tizian?
Woo. Eh? King Tizian, nyota imeisha ama shida nini?
Nyota ya Tizian.
Tizian naye angejipanga. Tizian naye sasa hii ningekuwa Tizian na niko ule kusema ukweli. Saa hii singekuwa nacheza game. Hiyo nayo ni uongo.
Malisafi, wacha nikuelezee hapo kwa Tizian kidogo guys, comment section, I'm sorry, mtakubaliana na mimi kidogo. The reason why zile pesa mingi Malisafi, Tizian made a lot of money last year.
Sana.
Lakini sikiza nikwambie, sikiza tu, hataki uelewane na mimi.
Eh.
The reason why Tizian hiyo pesa mnaonanga ni kama iko msaidia ni kwa sababu guys, Tizian was moving from a very low living standard to a very high living standard. So a lot of money was needed for the transition of that boy, including
Collins, mimi naona ile Tizian Collins, mimi naona ile Tizian alizaliwa kama siku yake bado. Because
Tulia, including appearance and everything. Malisafi, kuishi kwa nyumba Tizian anaishi compare na kwenye alikuwa anaishi akiwa kwa pikipiki, a lot of money ilikuwa inatumika in between.
Thank you, James.
Kwa unaona the first part of his life haikuwa maisha ya kusave, ilikuwa maisha ya I change my name and my story.
Kulipa bills.
That one, yeah, is a lot of money. Because Malisafi, Tizian was number one the whole of last year. Mimi mawili nilikuwa nataka ama nimemiss Lion.
Sasa amegiftiwa. Umeona ile mama alikuja kulia, alikuwa anatumia mpaka $3,000 3 that's
Nikimiss Lion nilikuwa naenda kwa live ya Tizian. Nikimiss Universe naenda kwa Tizian naona. Kila siku nikitaka kuona Lion sijaenda Nairobi National Park, naenda tu kwa live ya Tizian naona vile Lion anakimbianga.
Nikuulize Collins. Ule tisa naona kama
One second.
unapiga. Mimi nitaki nikiamua kutapeleka sister zangu out wakwambia hebu swim huko, mimi tu swim huku. Sister yangu anaona mjurusi yangu ikisimama hivi surely. That's not, is that make sense? Eh? Umoja tisa naona kama alizaliwa na 6 months. Akaweka kwa nursery.
Tulia. Haya. Nimekuambia part 1 ya Tizian. Ni vizuri pia tu discuss because hata sisi tunakuwa hata wewe una discussing. So ni vizuri tu discuss pia wengine. Nimekuambia number 1, nimekuambia sababu ya Tizian ilikuwa moving from an average living standard to a very high living standard. Hiyo ilikuwa
Yeah, alijua hao gift atakaa forever.
including kununua gari yake hata kama ilikuwa ya loan, including so ongeza it, a lot of money was needed for the transition. Number 2 ni vita vya wivu from his opponents.
Yeah. Hey.
Kuri nataka sasa unielewe. Okay, Fatuma nataka tumvotie, sawa.
Yeah.
Na, another important thing ni vita vya wivu from the opponents. Malisafi, hata kwa biashara ukifanya vizuri, your opponents kwa biashara watafanya anything kukurudisha chini.
Yeah.
So in as much as Tizian was working hard, there were people who were also working hard contrary to his hard work kumshukisha chini. Na nisikia? So that is why ilifika pale akaanza kudidimia. Walifanya juu chini kupoteza nyota yake. Hapo iko sawa?
So alipewa one term.
Aya, ya tatu ni kuchagua nani ataweka kwa box ya wamama. Huyu anatumanga 500,000, huyu 400,000, huyu 1 million. Nichague nani? Nikiwacha huyu, huyu atakuja kuniandika na milioni yenye amenitumia. Huyu ataniandika and so forth. So when things went south, walikuja wakamwanika, mambo ikaenda mrama kabisa.
But that guy alikuwa sawa. Wa. Kolo mimi ingekuwa mimi. Wa. Collins wewe ungekuwa mimi ungekuwa pata hizo manini nani kwa napata, tisa alikuwa anapata bana. Sasa ungekuwa wapi?
Mbali sana. Malisafi moja mimi naye nakuanga na development kind of mind. Sasa ningekuwa na kama heka mbili ama tatu shago naweka tu hapo.
Niliona nani?
Aya, Fatma anataka apigiwe kura. So sijui anataka akuje kwa guest ama I don't know. Fatma, hebu nielezee.
Nani?
Ni Kenya ni in the US wako na votes sijui ya 2 minutes or 1 minute. Iwe TikTok hapa tu ni kitu ya TikTok. So anataka sijui
Anavotia. Ni gift yako.
mimi ajai ni gift ya level 34. Mimi na Sadengo ina
Level 34 nataka kumvotia na hajai kugift.
mimi ajai ni gift.
Anaitwa nani?
Hajawahi ni gift.
Anaitwa nani? Sasa tit for tat is a fair game. Anaitwa nani?
Compensation wanasema atume Lion ndio tumsaidie.
Anaitwa nani?
Anaitwa Fatma.
Fatuma. Tama asiaende mahali alituma hizo malayo na avotiwe. Tama anataka
Anasema she will pay. Nataka alipe kwanza tumpandishe haraka tu. Namba yangu kwa bio.
wait.
Nitumie tu hiyo pesa nimsaidie.
Wait nani? Tama anataka umoja the problem ambayo watu mimi nashangaa. Tama anatutaji ndio tuwasaidie na watu wawasaidie ndio wanatafuta. Tama anatuma ma lions wanaenda kwa malaifa ya Nigeria.
Aya, Fatma wanasema you pay first.
Au wanasoa kwa Githaiga, Githaiga mtu hawezi saidia hata mtu. Githaiga alienda wapi? Walichama mtu wa chai.
Wacha nikwambie Malisafi.
Nilijua TikTok, nilijua tu niliwapea tu hawa watu kitu one month itakuwa imeisha. Hizi takataka zote zijiza sijui chai.
Malisafi, unajua mimi ni kimenyi. Mimi nakuwa kimenyi. So, Githaiga was doing well and he's still doing well. But truth be said, kuna pahali anaelekea kwa siasa. Siasa is not easy.
Lakini anaweza win. Mimi nitamkampenia.
But okay, it is not about winning first.
Mimi nitamkampenia. Mimi nitaenda na mimi nitaenda kumsaidia kukampenia.
It is not about winning first. Tulia kwanza Malisafi. Malisafi tulia. Malisafi unajua wewe unaongea sana.
Aha.
Malisafi, siasa si TikTok. Watu wa TikTok hawavotingi. Hapa in fact half of these viewers wako Gulf ama Qatar ama Canada ama USA.
Yeah.
Kitu yenye mtu ambii Githaiga ni hiyo tu. TikTok hawavotingi.
Umejua nani anakupigia hivyo?
Fatuma wamesema ulipie kwanza. Mtu asinipigie simu, mimi sitaki kublock. Wewe Fatuma nitakublock, I swear. I swear. Sipendangi kupigiwa simu. Ni wamesema closed. Lipia kwanza tukusaidie kama
Imefika level ngapi hiyo Fatuma? Level 32. Hatujai kutumia roses. Alafu kuja tumvotie.
hapo level 34.
Tunamvotia kama ni kama nani?
Level 34 unajua mimi sijui nakipiga kina nani.
Ana run nini?
Sijui anataka tukusaidiwa na I don't know why. Anapewa 1 million coin sijui akiwin. Sijui ile vitu zake. So anilipe namba iko hapo kwa bio, jina ni Collins Omondi. Lipa kwanza tukusaidia haraka haraka tu, ni kuvote tu hapo, ni kufinya tu hapa TikTok. Ni hapa TikTok ndio inaendelea. Tunafanya tu hivyo hivyo ana win hivyo tu. So unanisikia Malisafi?
Aha.
So Githaiga naona ni kama anatoka TikTok kufocus kwa ground. Mtu amemwambia TikTokers don't vote.
Yeah.
Hao wapigangi kura.
Yeah, mtu amemwambia kutoka atavote, yeah.
Na mtu kuna mtu alimuadvise and I love that. Asispend time mingi kwa TikTok because TikTokers don't vote. Hawa watu wapigangi kura. Hawa wanaweza kutea you have won. Githaiga has won.
Lakini mimi amenialika from nini nisaidie kumsaidia kampeni. Umoja pale anaenda kusimama pia Wajaluo ni wengi. Ameniambia Wajaluo ni wengi. Na mimi wacha nikwambie, mimi I'm willing to support him. Umeona? Umoja hata kama saa hii hata win anaweza chusiwa kama nini?
Inaitwaga what? Wale wa Nominated.
Nominated senators.
Anataka si anasimama MCA.
Ama MPs, yeah, ama whatever MCA, wanaweza kuwa nominated.
Alipata D minus, alipata D minus hata MP hawezi. Githaiga alipata D minus.
Apart minus.
Ni mtu wa D, hawezi simama MP. MCA anaanza MCA.
Nigga anapata D.
Yes, Githaiga alipata D.
Wewe unajua mlisoma na yeye.
Hawezi Githaiga hawezi, basi muulize, mimi najua Githaiga alipata D. Hawezi simama MCA ndiye anaanza na hayo. Unless aende asome tena. Umejua huwezi simama MP kama uko na D. Githaiga alipata D, hawezi simama MP. Maybe MCA, lazima aanze na MCA. Ndiye asome akiendelea mbele apate na
But one thing I love about Githaiga is his eloquency and nini, outspokenness. He's very outspoken.
ya amejua, umejua Githaiga, uzuri ya Githaiga, I know amejua kunini control crowd. Umeona?
He is good in PR, public relations.
Alafu alipewa nyota ya kuongea, unaelewa? He can win by the way. Mimi Collins mimi ni promise mimi naye nitamkampenia. Mmoja pale mali na kusimama Wajaluo pia ni wengi.
Utamkampenia na Kizungu ama Kiswahili?
Si Kijaluo, si Wajaluo wako wengi huko.
Kwani hiyo estate yote ni Wajaluo?
Hapana, Wajaluo pia wako wengi kule mali anasimama. Wako wengi sana.
Ebu sema vile utamwambia kwa Kiswahili kwa kampeni.
Ah, nitasema na Kijaluo.
Bwana huwezi kampeni na Kijaluo bwana.
Nasema one term. Kinyongi iwake, kura iwake, one term.
Kinyonge ni nani?
Aki Pretty Woman amepotea.
Wewe kukoma Pretty Woman. Pretty Woman na but then umepotea.
Yuko. Yuko.
But ako.
Ah.
Pretty Woman was helping you.
Fine.
Sasa ubaya wewe ulikuja ukamtusi.
Fine. Hebu tucheze bao game mbili nione kama niko na nyota. Ah. Na hii account.
Guys, tunacheza game moja tu, hata mimi ni gift sawa ama umesema na wewe haya kwa Mombasa.
Nicheze mbili na hii account yangu watu wajui.
Game ni moja Malisafi peke yake. Ningesema tap sana.
Aya, game ni moja guys. Game ni moja.
Game ni moja. Guys, taps kila mtu wa taps and roses. Game moja guys, mimi sichezangi.
Msinipe one time jameni.
Naomba tu mwe gift alafu tuendelee na chai. Game moja tu. Okay? Guys, taps and one man army hapa.
Guys, let's go, let's go, let's go. Tap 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 roses.
Guys, taps and roses very fast.
Hakuna mtu akona rose.
Guys, taps and roses. Kila mtu naomba guys, taps and roses guys.
Ah, leo na atanishinda. Na guys, times two, times two.
Taps and roses guys, naomba tu guys. Kila mtu game ni moja tu. Guys, taps and roses.
The first gift times two.
Guys, mni gift man, tafadhali.
Gigi, thanks so much. Bobo, thanks so much.
Tafadhali.
The first gift times two.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Please guys, if you are here please.
Yeah, amefika 200. The first gift times two, guys.
Nisaidieni please. Guys, taps and roses. Guys, one time, one time, one time, guys, one time, one time.
Guys, muni give one time, guys, please.
Guys, taps and roses, guys. First gift times two.
One time.
Mtu akona money gun, guys. Mtu akona money gun hapo.
Ooh, Sena, thanks.
Triza, Irene, thank you so much. Hebu acha nisome jina ya watu wote. Triza, thank you. Irene, thank you. Guys, taps and roses kila mtu. Wacha tufocus kama ile.
One time, thanks so kuna mtu anaitwa one time. One time, thanks so much. Guys, kila mtu atume yenye ako nayo please. To win.
Flosi, Flosi mambo, Flosi asante sana. Nyarugenya.
Guys, kila mtu atume yenye ako nayo to win.
Nyarugenya Amosi. Bula wenye biro kai.
Sarah, thanks so much. I really appreciate. Hakuna times two. Kolo wajatupea times two.
Mama Juba, thank you so much. Guys, taps, guys, you follow anybody setting whatever they're setting, okay?
Kolo wametunyima one man army, how are you?
From the roses. Eliton, Eliton, have a nice evening.
Guys, wametunyima times two, guys.
Eliton, how are you?
Achieng, how are you?
Guys, taps and roses.
Achieng Toto, thanks so much.
Guys, achuna, achuna mambo.
One time, thanks so much. Guys, wametunyima times two.
Guys, taps and roses. Lovi, Lovi mambo, Triza mambo, Triza welcome. Thank you so much, Triza. Guys, taps and roses kila mtu.
Zena, thanks so much. Ah, yeah. Hey.
Shazi, Shazi, thank you.
Krisha, thank you so much. Krisha, kumbe unanipendaga.
Hey, babe, babe, mambo, top secret.
Kisa Joy, Joy, kumbe unanipenda.
Top secret ni secret gani? How are you?
Nakuonaga siku hizi ukinisupport sana.
Guys, taps and roses.
Joy mambo, thank you so much for supporting Malisafi.
Watu kuna majina huku, huku huku kuna makali.
Aki Joy wamenisuspend account kila siku.
How are you?
Wamesuspend mail mpaka day 29.
Tena wewe si.
Backup wamesuspend leo mpaka kesho. Ah, mimi niko na account mingi. Sasa nataka account ya US guys. Sasa nataka kufungua account ya US. Guys, guys, please let's go teamwork, teamwork.
Pato, Nyakeibi, Nyakeibi, thank you so much.
Please teamwork.
Brighton, thank you, Brighton.
Sena, teamwork guys, teamwork please tushinde hii.
Love you, thanks so much. Guys, tukule. Tukule game guys, tukule game, tukule tushinde AD peke yake. Sawa. Tushinde guys. Babe, how are you?
Sena, thank you so much guys, please, please guys, tushinde.
Uko umepanda lakini uko ghost mode. Shuka alafu rudi tuone.
Haya, tuma guest sasa. I invite. She wanted, alikuwa tumvutie hapa. I don't know alikuwa anavutiwa wapi. Tunaweza kimbia huko haraka haraka turudi niwapee unga. Si ndio guys? Ya mimi ni mtu genuine. Eh? Poa sana. Okay, so how much are you guys giving us? Guys, what do you guys think? What do you guys think? Tufanyaje? Oh, ah. Kuna hiyo pole ina last for how long? 5 minutes. Because we need to come back here also kwa live to continue. So what is your offer, guys? Because nyinyi hawajatuambia we need to be this is a deal. Mwambie pande hapa haraka haraka. This is a deal we are going to make, guys. Si ndio? We have to be given what we want. So how are we going to benefit? Because umejua the moment you because 1 million coin is half a million Kenya shillings. Almost there is around 400 and something thousand. Yes. Hiyo tunaenda haraka tunarudi hapa because we have the program of the night. Yuko kwa guest ama? Haya, hiyo live inaitwa hebu comment hapa chini Nyarbungu, how are you? Comment hapa chini. Comment hapo chini tuone. Hebu comment hiyo jina hapo chini. Eh? Tumia pesa kwanza, hawezi ndanganya, si hawezi ndanganya. Na wakidanganya si wananijua. So tufanye aje because I want to nafanya aje? Nataka tuende huko ndio turudi hapa. No, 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 not just a gift. Will anyway, you guys know me, I'm very notorious. Haya, twende wapi? Inaitwa Walal. Oh, Wala. Haya. Twendeni huko. Alafu turudi hapa nitafungua live tukirudi. Si ndio? Conversation, what do you think? Very fast. Mtype haraka haraka.
Walal inaandikwa hivi. Hebu acha niwaandikie hapa comment section. Let me comment. Tuende kwa live ya huyu mtu. Walal 841234 hivyo. Hebu nione kama itaandika kwa. Hivi, sisi ni hivi. Haya guys, hii hapa turudi ni voting ni kufinya tu hapo chini ya mtu alafu tunarudi hapa. Anaitwa Fatma. Fatma inaandikwa hivi guys. Sawa guys, Fatma asidanganya, hawezi danganya, si mnajua mimi nani ni nani. Hawezi danganya. Haya, so guys tuendeni huku turudi haraka haraka. Sawa. Walal, haraka haraka tu mnanipata huko.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.